Nataka kitu kimoja unisaidie champion kwamba mimi ukiniuliza kwenye ngumi unamkubali na nani nitakutajia, namkubali na nini na nani kwa sababu za kwenye macho ya kishabiki. Wewe ni boxer, nataka unitajie mabondia watatu wa Tanzania lakini ambao unaipenda game yao. Haijalishi yupo kwenye career yako kwa umri wako au ni senior au ni mdogo chini yako, lakini una enjoy game yake anavyoifanya hata kama huko kwenye uzito na yeye. Nataka unitajie mabondia watatu tu na kwa nini unitajia watatu. Namba moja ni nani na kwa nini?
Ya, mimi kwanza kabla ya kuanza ngumi nikwambie tu au nikupe siri. Mi bwana nilikuwa kama hivyo, nilikuwa mtu wa mpira. Lakini kuna siku nilikaa na mwanangu home computer Abduli, akaniambia alikuwa na simu kubwa kipindi ni muda ule ambao Mwakinyo alienda Uingereza akashinda.
Piga na Sam, alimpiga Sam.
Naam. Akawa anaika sana, nakumbuka tulikaa maskani na mwanangu Abduli. Tukawa yeye alikuwa na simu kubwa, kwa hiyo alikuwa amepata zile details. So mimi nilikuwa simu yangu ndogo, kwa hiyo akawa anamwangalia yule bondia nikavutiwa yani, na mimi nikamwambia Abduli, kuna siku na mimi nitakuja kuwa kama huyu au zaidi ya huyu. Yani nitaenda huko
Yaani utakuwa kama Mwakinyo zaidi ya Mwakinyo.
yake. Kwa hiyo naweza nikasema wa kwanza alikuwa Mwakinyo, lakini pia naweza nilikuwa napenda sana mchezo wa Ibrahim Class. Kwa namfuatilia sana sana sana. Kwa namfuatilia sana, yani napenda aina yake, style yake. Watatu anaitwa Juma Choki. Yeah. Mwanangu nilikuwa namfuatilia before sijaingia, kwa sababu mimi kwenye ngumi sina muda mrefu. Hao ndio watu ambao wamenifanya mimi niingie kwenye boxing, lakini ukitaka wapo wengi, wapo wengi. Kuna wanne, watano, wa sita wapo, ya, wapo.
Hesabu 10 na
Kwa hiyo ni wengi, ila nimewataja tu baadhi ambao watakuwa kama kujiwakilisha.
hapa kwa Mwakinyo umenipa sababu tofauti na kwa Nasibu na kwa Juma Choki. Kwa Nasibu umesema unaipenda game yake. Kwa Ibra, okay. Na kwa Choki umetaja pia namna anavyofanya. Kwa Mwakinyo uliniambia ulimwona anamtesa mzungu. Ukamwambia mshikaji wako karibu Mr. Abduli kwamba bwana, mimi siku moja nataka niwe level za huyu jamaa ama nimzidi huyu jamaa. Ulishuhudia lile pambano kulota, uliangalia vile vipande vidogo vidogo ambavyo alikuwa anakuonyesha Abduli?
Yeah, of course kitu kwanza cha kwanza kilichonifanya nimwambie Abduli nataka niwe au zaidi au kama yule ni nilivyoangalia ile fight, kwa sababu niliangalia yote na ilikuwa ni raundi ya kwanza na ya pili, kwa hiyo sio ndefu. Kitu cha kwanza nilichokiona kwa Mwakinyo ilikuwa ni hasira ya maendeleo, yani kwamba alikuwa na mentality fulani, yani kama mentality hiyo wana wa Mexico. Yani kuna bahati moja, ukiipata hiyo bahati basi usichezee. Wa Mexico akipata bahati haichezei. Yani ile roho alikuwa nayo pale ukiangalia ile game na Sam, sababu yeah, yani ile hasira kwamba hii ndo chance ambayo mimi natoboa hapa, ya mimi nabadilisha. Kwa hiyo ndo maana ndo kilichokuja kutokea pia mimi ni kwa Mwakyembe ni mechi ambayo nimestukizwa, lakini nikasema hii ndo chance. Kocha ananiambia hii ndo chance Side. Sababu ile mechi nilikuwa sehemu yangu ya kazi uje. Kwa hiyo nimeshtukizwa. Lakini kwa hope ambayo nilikuwa nayo na nilimwahidi mshikaji wangu na mechi ilikuwa live, nikasema hii pengine ndo chance yangu. Na before game huwezi amini, nilikuwa nimeota ndoto ambayo nimecheza fight ila matokeo sijui, lakini watu wameshangilia sana, nikamwambia mwanangu Doli. Yeah, bila yani kabla ya game. Yeah.
Ngoja tutaanzia hapo. Bwana, nipo na champion. Huyu ndo champion ambaye siku yake ya bahati ilikuja kwenye mazingira ambayo hakuyategemea, na kilichoenda kutokea pale Ubungo Plaza, baada ya pale kila kitu kikawa kimepata verification ama vimeverify maisha yake ya boxing. Bwanga ni naye hapa. Nataka unipe hadithi ya uliota pambano kichwani, lakini hukujua pambano na nani, lakini kwenye pambano la Mwakyembe uliitwa ukiwa huko kwenye shughuli zako za mihangaiko mingi kutafuta riziki, ukasema rohoni, hii ndo nafasi yangu. Unataka kuniambia ndoto ulikuwa unaiota ndo ilionekana pale Ubungo Plaza? Kwa sababu matokeo yalitoka sare nakumbuka, lakini uliamini ulishinda.
Of course kwa sababu niliota lakini sikuambiwa, yani sikuota pia matokeo. Ila niliota watu walishangilia sana. Na hiyo ndoto nikamwambia mwanangu, bwana mimi niliota. Nilipomaliza game ndo nilimhadisia kiukweli. Nikamwambia hii mimi niliota mwanangu, yani kwamba na siwezi amini siku hiyo tulitoka watatu, mimi kocha, lakini mwanangu alikuja Duli. Yeah, alikuja ananiambia mimi nitakuja Said, yani iwe isiwe. Na nilipomaliza game nikamwambia mwanangu mimi niliota hii. Hichi kitu nilikiota, yani sikujua tu kama ndo leo au ndo nini, Lakini ilivyotokea nafasi nikaona ndo hichi nilichokiota, hebu ngoja nitimize. Yeah, kwa hiyo naweza kusema pia Mungu naye alinionyesha before. Yeah.
Na unaamini ile siku ndio imefungua njia yako ya boxing mpaka leo?
Yeah, kwa kweli huwezi ni ile siku kwa sababu nimeshacheza fight nyingi za ambazo zilikuwa hazipo live na nilionyesha watu, yani ilikuwa nakubalika yani kimtaani mtaani nini kwa sababu ilikuwa so live, lakini ile kwa sababu Azam TV live watu wanaangalia wengi, kwa hiyo wamenijua watu wengi kupitia ile game. Naweza kusema ile ndio game ambayo imenitoa. Yeah.
Bwana Bwanga, unanipa hadithi nzuri sana. Sasa tunataka tuzungumze game yako. Umepigana Kijitonyama, lakini hapa katikati umesema unajiandaa, inawezekana mwaka huu ukafunga kwa pambano moja ama ikapatikana hata mapambano mawili na vitu vinavyofanana. Ukitizama ngumi kwa kizazi chako, yani tuache wakina Nasib Ramadhani, tuache wakina Ibra Class, tuache kina Mfaume, tuache kina Mwakinyo, tuache kidogo hao. Game yako wewe, yani wewe kina Oscar, wewe sijui kina Ibra Mafia, yani nyinyi kwenye age yenu unaona game gani? Unaiona future ikoje?
Future inaenda vizuri kwa sababu kama tunaona sasa hivi wakina Ibrahim Mafia pia tunaona wanatafutiwa watu ambao yani wameshaisoma boxing, yani kuna watu wameshaisoma kwamba boxing sio mchezo wa kushindana shindana, inabidi ifike kipindi sasa tuwe na malengo. Na nimeona kina Mafia wanaletewa watu ambao wana rekodi nzuri wanacheza nao. Kwa hiyo naweza kusema tuna move ya kwa kiasi chake tofauti na tulipotoka. Sasa hivi mimi najua kwamba nina box record, yani natakiwa nicheze na mtu aina gani ili nipande, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Yani tulikuwa tunashindanishwa tu kwamba Bwanga na Chino labda itakuwa game kali wacheze, lakini hatujui kama kuna record zinaingizwa. So kwa sasa hivi kila mtu ana elimu ya boxing, kila mtu kaamka. Kwa hiyo naamini miaka ijayo inshallah kwa umri wetu tutafika mbali zaidi inshallah.
Wewe unaamini kwenye tupigane wenyewe kwa wenyewe sana au unaamini tulete wageni ili tuwapige tupande rank?
Wageni au wenyewe kwa wenyewe yote sawa, lakini kuwe na haja ya kupigana. Yani tusiwe tu tunasema kwamba Bwanga na Chino wacheze au Kiduku na Mwakinyo wacheze. Yani inatakiwa tuwe na shija. Kwa mfano juzi nimetoka kuangalia fight moja bwana Naoya alikuwa anacheza main card. Kabla ya Naoya kuna support main card walicheza wa Japani wenyewe, Mjapani kwa Mjapani, lakini ulikuwa na ubingwa wa dunia mezani.
Lakini ni wenyewe kwa wenyewe, lakini ubingwa wa dunia.
Ubingwa wa dunia ndio vitu ambavyo wale ni wenyewe kwa wenyewe na renki zinafanana na umewekewa ubingwa. Kwa hiyo Saidi Bwanga anaweza kucheza na Chino, lakini ukawekewa ubingwa fresh tunacheza.
Na umeongea kitu logic sana, umeongea kitu cha msingi sana kwamba sasa hivi kuna muda hapa nchi ilipiga kampeni kubwa sana, Mwakinyo toa Kiduku, Mwakinyo Mfaume Mfaume. Lakini wewe concept yako sio issue Mwakinyo na Mfaume, wala sio issue Mwakinyo na Twaha. Issue hilo pambano litawapeleka wapi mabondia wetu au wakubwa wawili? Kama kuna mkanda wa Afrika, mkanda wa WBU, sio mkanda wa WO, sio wa dunia, wawekee wapigane, lakini tusipiganishe tu watu kwa sababu tunataka nani zaidi, si ndio maana yako? Kwa hiyo hutaki mapambano ya mkali nani? Kwa hiyo kwa unaamini kwamba hakuna haja kuwa na pambano la Mwakinyo na Kiduku, Mwakinyo na Mfaume lisilokuwa na mkanda?
Yeah, kama na pia kama hamna mtu ambaye atakamfaidisha ana haki ya kukataa. Yaani kama kuna mtu anajiona yupo juu kirekodi au yupo chini, ana haki ya kukataa.
Kama itamnufaisha mtu.
Sababu professional is business, ni biashara. So kama biashara yako haikuletei faida unaweza ukaachana nayo, lakini sio swala la unajua sisi Watanzania wengi kwenye mashabiki au mashabiki wengi wanatamani tu waone ile vibe ya watu tu, lakini hawajui. Na unajua hata wenzetu pia wanatuzidi hapo, yani wana. Lakini
Kwa mashabiki wa wenzetu wanakuwa wanauelewa sana na mchezo husika.
yani sasa wenzetu hawaendani na mashabiki. Shabiki sio wewe, yani shabiki sio mimi. Yani mi shabiki atanifurahia nikifanya vizuri, lakini shabiki anaweza akanikataa nikipotea. Kwa hiyo shabiki sio mtu wa kumzingatia, cha kuzingatia mimi nafika wapi baada ya game hii.
Biashara.
So shabiki sio mtu wa kumzingatia sana, lakini tunawapenda na tunawaomba waendelee kutushabikia, ila sio mtu ambaye unatakiwa umfatishe kwa sababu anakukubali ukifanya vizuri na anakukataa pia ukikosea. Yeah.
Kwa mantikio tusitegemee kuwa na pambano la Saidi Chino na Saidi Bwanga.
No, sijasema tusitegemee. Elewa point. Liwepo, weka ubingwa mezani. Kuna mapromota wengi sasa hivi, kuna Kina Meja Semunyu pia yeye mwenyewe yupo kwenye promotion kubwa Mafia. Kuna bwana Zayumba pale anaweza akaliandaa hiyo fight bila shaka kama tutafikia na vigezo. Kuna mapromota wengi wengi, wakina Sada, wakina Kemon, wakina HB Sadeki, umeona bwana, mapromota wengi sana ambao wanaweza wakaiandaa hiyo fight. Lakini pia mimi pendekezo langu kuwe na haja ya kucheza. Kwa sasa hivi mimi naweza nikacheza naye kwa sababu amenizidi hata kwenye box rec.
Okay.
Lakini na yeye pia anaweza akacheza na mimi. Basi tuwekeni hata ubingwa.
Ili inogeshe.
Yeah.
Unapiga, unapigwa na unajua kuna faida unaipata.
Of course, yeah. Mimi nalitaka hilo, ila tuwekee ubingwa.
Wewe unaitaka ila
Tuwekee ubingwa.
bwana Bwanga, afadhali umetoa hilo jambo, umelitoa ufafanuzi mzuri.
Kwa sababu gani nasema nalitaka pia? Mimi mwenyewe nasikia za chini chini, washikaji zangu wananiambia kwamba jamaa akikaa huko chini chini anasema mimi namzungumzia yeye kwamba namtaka. Wakati hicho kitu hamna. Sasa mimi ndo nasema leo namtaka hapa kwenye media kwa sababu yeye anaongelea chini chini na mimi sijawahi kuzungumza hivyo chini chini. Sasa mimi leo naomba niseme namtaka, lakini tuwekewe.
Mkanda.
Yeah.
Ili kila mtu atafute renki hapo, sio tupigane kwa ajili ya nani mkali.
Yeah.
Bwana tayari Saidi Chino, ujumbe wako umepatikana hapa bwana. Bwanga Saidi mwenzio kaamua kukwambia bwana, yeye azungumzi pembeni, kazungumza mbele ya media, dunia nzima inasikia na kuona, anakutaka ulingoni, lakini
Na labda nirekebishe hapo kwamba namtaka. Kuna fight ilikuwa tunacheza ya Saidi, mimi Saidi Bwanga na Saidi Mkola.
sijuzi tu ambayo yeye alikuwepo pale
Yeah. Before fight yeye alikuwa na fight yake kwa Mafia kule Mbezi Msumi.
ndani
Yeah. Alipomaliza ile fight akasema pia kuna dabi ya kina Saidi.
atakayeshinda namtaka,
Shinda, nikasikia pale kuna mashabiki Bwanga Bwanga, kwa wale kwa wanajua mshindi Bwanga. Sasa mimi nimeshinda Saidi Chino, ubaya ubwela.
ubaya ubwela na dawa deni Yesi alivutaka mtoto kautaka.
Yeah. Kulipa. Na mimi nasema namtaka sasa. Yeah.
Bwana Chino bwana Bwanga, bondia mwenzio kwenye game anasema kama uliomba ngoma ukiwa Mafia pale hakuna ubaya, ile mali ikawepo, lakini mali isiwepo tu oya oya, kuwe angalau na manufaa kwenu, yani kwa Chino na kwa Bwanga. Kukiwa kuna mkanda pale inakuwa inaleta tija zaidi, na tuondoke kwenye zile dabi za kupigana wenyewe kwa wenyewe tu bila chochote. Hiyo nimeipenda hiyo logic. Ukiangalia mafight wa bondia gani wa duniani kuna wanasema da mwanangu mimi natamani sana kukanyaga hizi njia.
Duniani, dunia nzima mimi kwa sasa namkubali Terence Crawford.
Kila mtu anapenda huyu jamaa. Kwa nini?
Ndo mtu ambaye ameidhihirishia dunia kwamba anaweza, yani ndo bondia pekee ambaye kwa sasa hivi wakina Canelo wanakimbia, wakina Benavidez, umeona.
Hawamtaki tena.
Canelo anamkimbia. Sasa Canelo ndo yupo juu, maana kama anamuogopa wewe unasemaje hapo? Yeah, kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba kwa mimi binafsi namkubali kwanza aina yake ya uchezaji, lakini pia mwanzo, lakini pia niga mwenzangu, kwa hiyo namkubali kwa vingi. Yeah.
Bwana, mimi nataka tuzungumze neno moja tu la mwisho kabisa, kwa sababu tumezungumza mambo mengi sana. Bwana, niko na champion Bwanga Saidi. Ukitaja masaidi wengi kwenye ngumi, Mkola, Saidi Chino naye Saidi Bwanga. Neno Bwanga ukienda kwenye kamusi ni nguo kubwa kubwa hivi. Kwa hiyo Saidi Bwanga kwa mantiki hiyo ni bondia ambaye ni mkubwa mkubwa ingawa kwenye mwili mdogo. Rekodi zake zinaongea. Mwakyembe anamjua vizuri, Saidi Mkola anamjua vizuri, na yeye kwake ametuahidi kwamba mwaka umaliziki huu kama panapo uzima Mwenyezi Mungu na management yake ikikaa sawa, tutaona kuna fight mbili ama moja, lakini watakuja mabondia ambao wana level za kimataifa ili na yeye atafute zile renki za kidunia. Ndivyo anavyozungumza. Hapa tuko home computer kwa mwanetu Abduli kabisa, maeneo ya mtaa Grey na mtaa Ndanda, nyuma ya jengo la China Plaza. Hapa wanakuwa kuna huduma kibao kama unavyoziona wewe, Malenovo ya kumwaga maspare kama hivyo. Nini ambacho unaweza kuambia Watanzania kuhusiana na hapa tulipo, na nini wanatakiwa waje haraka haraka kuchukua nini hapa, bidhaa zinazopatikana hapa?
Yeah, bwana, kama unavyojua dunia nzima hii hamna bondia ambaye anategemea tu labda acheze ngumi apate hela nini. Ili uweze kuwa mkubwa, ili uweze kuwa vizuri kimaisha, kimaendeleo, lazima ujiongeze. Kwa hiyo hii pia ni sehemu yangu nyingine, yani nje ya ulingo, kwa mwanangu hapa Abdul Jumbe Home Computer. Unaweza ukanicheki mi direct au ukacheki pia ukapitia matangazo yake ya Instagram. Kuna vitu vingi sana, kuna hard disk, kuna laptop, kila kifaa bora cha Wakali wa hizi kazi kipo hapa na kwa bei ya jumla na rejareja. So karibuni sana. Over. Yeah.
Nazima gunzi, chao.